Naam, mtazamaji wa Manara TV, mgeni wangu tayari ameshawasili baada ya zilizojiri kukamilika. Usinishangae kuniona na medali yangu, nimewaambia tu hii medali imetoka Algeria, imepanda ndege ya Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ndugu yangu David Felician kutoka Manara TV amerejea Dar es Salaam, amerejea Tanzania kutokea kule Algeria ambapo mchezo wa fainali ya pili kati ya Young Africans dhidi ya USM Alger ulipigwa kule. Yanga aliibuka na ushindi, lakini kutokana na aggregate ilimpa advantage USM Alger kuchukua. Ndugu yangu, kwanza nikupe hongera, lakini umenishangaza, ushasahau muda
Kwanza mimi nikushukuru sana Pablo, lakini pia nishukuru timu nzima ya Manara TV na uongozi wangu kwa maana ya bosi Amina ambaye aliwezesha mimi kutoka hapa na nikafika Algeria kwa sababu alinipambania kwa kiasi kikubwa, lakini pia na wote timu kwa ujumla niwashukuru sana.
na umetuwakilisha vyema sana.
Asante sana. Pongezi zimekuwa nyingi sana. Nafikiri kwamba kile ambacho mimi nilikuwa nimekifikiria kingekuwa kimekuwa tofauti, yani kwamba wananchi wamekipokea kwa ukubwa sana. Kwa kwangu mimi nimeshangaa wamevaa medali ya Algeria.
Na mimi ninashukuru kwa medali.
Hii ni ya nchi kabisa unajua.
Hii ni ya nchi kabisa.
Algeria kabisa kule.
Sasa hili swala hili limetumiza mimi na Abdul Mkeyenge, wewe kwenda Ikulu kisirisiri, tunakuja kukuona kwenye TV. Kaka umenenepa.
Nimenenepa eh? Mwili kidogo umekuja eh?
Umenenepa. Yaani umekuja yani kama vile gym fulani hivi.
Baraka za kuwa Manara TV bila shaka, kwa sababu nimepita media nyingi. Sikuwahi kuwaza kama kuna siku moja mimi ningeenda mjengoni, kwa sababu nasikiaga tu mjengoni mjengoni.
Mjengoni.
Asa Ikulu ndo mjengo. Pale ni mjengoni ndugu yangu.
Boss.
Bwana. Hata hongera hizi kwangu, lakini hongera hizi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kiasi kikubwa ametuwezesha sisi wote ambao tulikuwa safarini, ambao tuliweza kwenda Algeria kuipa nguvu kwa namna yote.
Hongera sana ndugu yangu.
Sisi kama waandishi tulienda kuripoti, lakini mashabiki wao walienda kwa ajili ya kuishangilia Yanga Afrika. Pongezi na hongera nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais.
David Felician, labda watazamaji wa Manara TV walikuwa wanaona tu posti zinatembea tembea mitandaoni, hawajui hasa labda tuseme nyuma ya pazia nini hasa kilikuwa kinajiri. Sasa sisi kupitia kamera zetu za Manara TV tunataka utuambie machache kuanzia safari yako ilipoanza mpaka unafika hotelini, mandhari, vyakula, mechi yenyewe mpaka ulivyorejea, hali ilikuwaje kwa ujumla?
Kwanza ndugu yangu Pablo, wakati ambao ningesema nilikuwa nakuhitaji sana, pengine labda ungekuwa mwalimu wangu wa lugha ya Kifaransa, ni kipindi ambacho nimeitoa katika uwanja wa Algeria, airport pale. Kwa sababu baada ya kufika tu pale, eka eka zikaanza. Jambo la kwanza kabisa sisi tulikuwa tunajua labda tungepewa karatasi zile za kujaza utambulisho nini na nini ili uweze kuvuka kuingia upande wa pili kwao. Ilikuwa unapewa karatasi ambayo yenye maelezo ya lugha ya Kifaransa. Sasa pale patashika ndio ilianzia pale.
Hatari.
Watu wengi walikuwa huyu anaingilia huku.
Sikilize vizuri, David Felician anakupa patashika ambayo amekutana nayo Algeria. Twende kazi.
Na kama kuna Mtanzania ambaye anafikiria kuelekea Algeria, kwanza jambo la kwanza anapofika airport, jambo la kwanza kabisa lazima awe na lugha ya Kifaransa ambayo Pablo unaizungumza kila siku, unaiandika mitandaoni kwa ufasaha kabisa. Lazima kwanza uwe unajua lugha ya Kifaransa ili uweze kujaza zile details zao na uweze kuvuka uende upande wa pili. Kwa hiyo sisi watu wote ambao tulikuwa pale, kuna baadhi ya watu walikuwa wanajua ile lugha. Kwa hiyo walitujazia zile karatasi, wakawa wanatupa mifano namna ambavyo sisi wengine tutakopi na kuonana na zile nani zao. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kujaza na tukavuka, lakini changamoto ya kwanza ilikuwa ni lugha. Sasa mimi kitu kingine ambacho kilinipa eka eka, unajua muhaho nikahaha sana kwamba wenzangu waliotangulia kumbe wanazijua taratibu bwana.
Muhaho. Ukahaha. Hatari. Hatari.
Ukifika pale jambo la kwanza ni unatafuta laini, si ndio? Unatafuta laini ya pale ili uweze kuwasiliana na watu. Sasa mimi nikawa sijui nini kinaendelea mpaka naingia kwenye basi, wenzangu wananiuliza una laini? Nikamwambia laini mimi sina.
Wewe patupu bwana.
Mimi na begi na mabegi yangu tu.
Ya nini mimi? Mabegi yangu tu.
Begi moja nimeitupa tu kule chini, lingine nalo huku.
Twende kazi.
Wakasema sasa huku utafanyaje kazi sasa?
Utaishije wewe?
Una laini. Wakina Mkenge, wakina Pablo kule.
Tanzania utawasiliana nao vipi ili
Na mimi nilifikiri umetekwa, maana sikukupata kila nikipiga the number you are calling is unreachable.
sana.
Nikasema oya, hapa sasa mkenge huyu kashaenda na maji.
Huyu ndugu yetu yuko wapi huyu bana? Lakini kumbe bana, jambo la kwanza makosa ambayo nimeyafanya kwa sababu ya kutokujua na uzoefu, sikusajili laini. Nikajikuta tunaenda hotelini, laini sina. Kwa hiyo kufika pale hotelini ikabidi kwanza nipumzishe akili, kwa sababu wale ambao walikuwa na laini wakaanza kufanya kazi zao kama kawaida. Kufika pale, ndugu yangu Pablo, nyumbani nyumbani, Tanzania ni Tanzania tu kabisa.
Na usifananishe na popote. I say
Kwa sababu jambo ambalo lingine, changamoto nyingine ambayo ilikuja ikatukuta sasa hili kwa ujumla, sio kwangu peke yangu, vyakula Pablo, vyakula changamoto.
Hamna bamia kule.
Tumezoea huku wali, tumezoea wali kwa maana ubwabwa, wengine wamezoea hivyo, mchele, wali maharage, wengine tumezoea kula ugali maharage. Bwana, kule unapewa vitu fulani mimi silikuwa sivijui, majani majani fulani hivi, katikati juu yake ndio unawekewa kama yai, yani yai hilo limekatwa katikati, alafu na mahindi yaliyochemshwa,
Lipate somo hili, usije siku ukapanda ndege ukaelekea Algeria na ujue unaishi vipi. David Felicia anakupatia changamoto ambazo amekutana nazo kule. Tupo kwenye upande wa misosi. Wewe unaweza ukala majani. Hatari.
majani alafu na yani yai, yani kitu ambacho nilikula ilikuwa ni yai tu peke yangu Pablo, ndio ni kile ambacho nikielewa, na mahindi ya kuchemsha yamechanganywa humo humo ujue.
Na ndio ulichokielewa. Hatari.
Sasa huu ni msosi gani?
Nikukumbushe kitu, kuna siku tulishawahi kwenda kifamilia Manara TV kula pale Masaki. Wewe uliakataa mahindi wewe.
Pale juu. Nilikataa mahindi lakini sasa kule sasa ilibidi ule kwa sababu hakuna option nyingine, unakataa kula kile ili ule nini.
Sasa kule Algeria umekula. I see.
Kwa hiyo ilibidi mimi nile yale mahindi ya kuchemsha. Lakini baadaye nikaona hii hapana, sielewi.
Ushibe.
Nikasema unajua pale lugha ni Kifaransa kama nilivyokuambia Pablo, unamuita ule.
Hatari sana. Come, come, come. Anakuja.
Yaani unamuelekeza. Yaani kwa hiyo sasa hapa angekuwa ndugu yangu Pablo hapa, pengine angerahisisha hii lugha hii kidogo ingekuwa rahisi sana kwetu.
Sielewi. Ndio, hapa mambo yangekuwa rahisi sana. Ni kweli kabisa.
Tulipata wakati mgumu lugha ya Kifaransa, tulipata wakati mgumu vyakula, lakini ndugu yangu kutoka Ayoma, Nixon, Nick, yule ndugu yangu kidogo ana uzoefu na lugha za hizi na nchi za Kiarabu.
Kweli kabisa.
Amesafiri sana Tunisia, Misri ameenda. Akawa ananielekeza, ndugu yangu, jaribu kuvumilia kwa sababu wao wenzetu chakula chao kikubwa ni ngano. Kwa hiyo mkate kwao ni kitu cha thamani sana.
Kitu ambacho kipaumbele
Kama mgeni akikutembelea nyumbani kwa Tanzania, jambo la kwanza unamuuliza unakunywa soda gani?
kabisa.
Kwa kule mgeni kwao anapewa mkate mrefu ambao umekauka kaukau. Kwa ndugu yangu akanitoa mashaka, akaniambia tuvumilie kaka, hivi ndio vyakula vyao, usijisikie vibaya. Lakini hii haya majani ni nani ya kwanza, lakini chakula chenyewe kinakuja. Nikasema basi Mungu ni mwema, hebu subiri chakula kije.
Shukuru Mungu. Nilifikiri kama ndani ya wiki ungepoteza maisha kabisa.
Yaani mwili kwanza ningerudi mwili huu hamna kitu, ila kwa sababu ni siku mbili siku tatu imesaidia.
Hamna kitu kabisa. Sio mbaya.
Kwa hiyo baadaye tusubiri chakula, hii wakaleta nyama bapa, nyama kama imekuwa bapa hivi. Nikabidi nimrejee Nick.
Ndugu yako Nixon
Nixon. Nick uliniambia chakula kinakuja.
ndio hiki
Hiki ndo chakula Nick. Kama nani fulani fulani hivi kama mangano hayana hata.
wameweka juu pale.
Nick akaniambia hii nyama hii itakuwa ya hii ngamia hii au kondoo huyu.
I say
Nikamwambia Nick bana hapana. Ikabidi mimi nitafune kidogo nyama afu nimrudishie Nick. Nick nikaona ndugu yangu yeye ana enjoy.
kajiachia tu.
Akaniambia wewe sasa hapa tuna siku tatu ujue. Leo ndo tumefika hapa unaanza kuleta mambo haya. Hapa tuna siku tatu ujue utaweza? Basi nikamrudishia mimi chakula kikanishinda kile, nikanywa soda, maji mengi, ikabidi nishuke chini nikalale. Sababu tulikuwa tumefika muda kidogo umeenda usiku ule. Asubuhi kwenye kunywa chai changamoto ikawa ile ile, lakini kidogo at least kuna vitu ambavyo tulivielewa pale. Ikabidi niwafuate ndugu zangu akina Jimmy Kindoki nilikuwa nao, nikawauliza ndugu yangu vipi kuhusu msosi hapa nyinyi mnauonaje? Akina Jimmy akasema tunajitahidi hivyo hivyo, Mungu ni mwema nini. Basi kwa hiyo tukapiga zetu maziwa, ilikuwa na scones pale na mayai ya kuchemsha yale. Kidogo at least hiyo sisi
Hapo kidogo mambo yakawa sawa.
tukakumbuka hii omu hii mayai ya kuchemsha omu hii inalika. Basi tukala pale. Kwa hiyo baada ya hapo maisha pale ndani yakaendelea. Lakini
Haukupata nafasi labda kupita mitaani hivi Kujua maisha yao yako vipi.
Tulizunguka kule. Kwanza jambo la kwanza ambalo nililiona tofauti na kwetu, wale ndugu zetu bwana hawana daladala hizi ambazo sisi tumezoea. Kwa mfano mimi ambaye naelekea huku maeneo ya Kwalimboa huku, naelekea maeneo ya Jeti Lumo kule airport, tuna usafiri wetu makosta makubwa yale, maicha yale. Mimi Algeria sijayaona. Zaidi zaidi watu wengi wana usafiri binafsi, taxi ndo nyingi zinatumika kule, na haya magari makubwa ambayo sisi tumeyaona yale ya kuelekea mikoani, lakini wao wana mini bus, mabasi madogo ya size ya kati. Wao ndo usafiri wa jumuiya, watu wengi wanapanda mule, ndo usafiri wao kama daladala. Lakini sana sana kule taxi na usafiri binafsi Algeria ndio unatumika sana. Kiujumla mji wao ni ukiuangalia, kwanza hawana magorofa marefu kama ya kwetu hapa, ni maghorofa ya kawaida, lakini mji umekaa kama Ulaya, yani unavutia kweli kweli yani.
Hali ya hewa vipi? Ilikuwaje?
Baridi. Baridi. Baridi ilikuwa kali, lakini sio kali sana kusema eti huwezi kuvaa t-shirt. Ilikuwa ni
Tulikuona ulivaa t-shirt nini unashangilia mwanzo mwisho, safi kabisa.
alafu ile ilikuwa siku ya mchezo. Ile hali ile ilikuja ilibadilika wakati siku ya mechi watu ndio wanajiandaa kuelekea uwanjani. Ndo mvua ikaanza kunyesha asubuhi.
Ukasema haya ya Mkapa haya.
Watu wakasema, watu wa kule wakawa wanashangaa, wanasema kwa kipindi hiki majira haya sio majira ya mvua.
Hey.
Mvua imetoka wapi? Ndio baadhi ya wanachama na mashabiki wa Yanga pale wakasema kuna mtu huku tumesafiri naye ameleta mvua Algeria.
Kenge huyo.
Sasa mkenge si ya kusafiri.
Kusafiri kweli kweli.
Wakawa na mashaka labda pengine labda nani kaja na uchawi kutoka Tanzania wa mvua ambao sisi tumezoea.
Kwamba kule mvua haijazoeleka kipindi kile.
Yaani ipo lakini sasa mvua inanyeshaje siku ile ya mechi wakati siku zote sisi tumefika ilikuwa jua, na hata siku ambayo sisi tumeondoka jua liliwaka kali sana.
David Felician, watazamaji wanataka kujua kulikuwa na mambo mengi sana yalitokea pale uwanjani, yaliwasha mafataki manini, mchezo ulisimama, na nyinyi kwa upande wa waandishi na mashabiki mlikaa kwa amani kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho, na mchezo kwa ujumla, kipi kilipelekea Yanga kupoteza?
Kwanza tulitoka hotelini. Tulitoka kwa makundi. Unajua tulifika hotelini pale kila makundi yalikuwa ni matatu. Tuligawanyishwa kwa mtindo wa makundi matatu. Kwa hiyo ilikuwa inakuja usafiri maalum kwa maana ya basi ambayo inatupeleka hotelini uwanjani, kutupeleka uwanjani. Kwa hiyo tulienda vizuri. Mimi binafsi watu wengi walishangaa kuniona nimekaa kwenye upande wa mashabiki nashangilia.
Na umetembea kaka, umeenda hey.
Nimeona clip imetrendi sana. Ni
Tutagana.
ile
Tutagana. Nimeona message. Tutagana.
sawa.
Hatari.
Kwa hiyo tulitoka kwenye majira ya kama saa 9 hivi mchana, 9 saa 10, ambapo tunatofautiana masaa mawili. Kwenye saa 10 maana huku saa 12.
Hapa ilikuwa kama saa 11, saa 12.
Tulitoka pale.
Wewe sio mwenzetu wewe. Wewe ni Mwalgeria wewe.
Na ndio maana bado inanichanganya, najiuliza saa hii saa 6 Tanzania na kwa saa ngapi?
Ndio maana unajisa.
Kumbe niko Tanzania, unajua nishasahau. Nilikuwa na mtindo huo wa kaka usifanye masiara, Algeria ni Ulaya.
See. Siku mbili tu kaka. Ulaya.
Ukivuka bahari unaambiwa uko Hispania, ukivuka bahari uko Ufaransa ujue. Pablo.
Ilibidi uchane passport ubaki.
So rahisi, Tanzania ni Tanzania, lugha ingenichanganya, chakula pia sijakielewa.
Lugha. Chakula.
Alafu Tanzania nimemisi vitu vingi, mimi na maisha ya nyumbani pale naweza nikaenda kwa wanangu nikapiga story hiyo kidogo.
Mingi sana. Kweli kabisa. Kule baba nasikia kila mtu na kwake kule.
Hotelini sana.
Ai ai ai.
Kwa hiyo Pablo, tukaanza safari ya saa 10 kuelekea uwanjani. Bwana, kitu ambacho nilikutana nacho Pablo, watu walikuwa ni wengi kwelikweli barabarani. Yaani watu wamepaki magari yao barabarani kwamba magari hayaendi, watu wanashuka wanatembea kwa miguu kuelekea uwanjani. Makundi kwa makundi, watoto, mtu amekamata huku pembeni, amekamata mke wake, wote wamevalia jezi ya aina moja, USM Alger, wenyewe kwa wanaita Asma. Sisi huku tunasema USM, lakini kule wanaita Asma.
Na nikusikia pale kajimbo kanaimbaje kale? Hebu tukumbushe kidogo.
Ile kidogo nimesahau. Iya.
Yeah. Wewe kweli Mwalgeria.
Watu wote tuliruka.
Uliruka.
Watu wote tuliruka, tuliupenda namna ambavyo walivyokuwa wanaimba wanashangilia.
Ai ai ai.
Kwa hiyo Pablo, baada ya kufika pale uwanjani tukakutana na maaskari. Kwanza hapa kuna jambo nataka niliweke sawa. Sisi ambao tunafanya kazi kwenye mazingira ya uwanjani, tunafanya coverage ya mechi kubwa, mechi yoyote ile.
Nataka niwaambie kwanza
Sikiliza kwa makini mtazamaji wa Manara TV.
serikali yetu tukufu, taiambia shirikisho la soka Tanzania, ingawa alikuwepo rais wa TFF, ndugu Wallace Karia alikuwepo, tulikuwa naye. Security wa kule Algeria ambao walisimamia ule mchezo wa Yanga dhidi ya USM Alger ambao wenyewe wanaita Asma, wale wote walikuwa ni kitu kimoja. Kitu kimoja kwa maana yani walikuwa wanawalinda watu wao zaidi kuliko hata sisi tulipewa ulinzi, lakini nimekuwa natofautisha kwamba kwa mfano ukiwa unaenda uwanjani kwa Mkapa pakiwa panacheza mechi, unashangaa kuona security anakuwa mkali kwa kwetu sisi, kwa sisi waandishi mpaka mashabiki ambao wanatakiwa kuingia uwanjani.
Kwa nini wengine?
Na ndio maana utakumbuka ile mechi ya kwanza hapa watu walichelewa kuingia uwanjani mpaka akavunja geti. Ile inasababishwa na namna ambavyo watu wanavyokuwa wanalinda. Yaani ulinzi unakuwa ni kama sababu kubwa ya watu kuwafanya wakawa karaa, mtu akachukia kwa nini amekuja uwanjani.
Na akakosa amani kabisa, amani inapotea.
Wakati ile starehe ni mtoko, ule ni mtoko.
Soko
Kama wenzetu sisi tumeona mtu anafurahia kuja uwanjani, unaona anaonyesha tu tiketi yake, wanapita kwa makundi, hakuna mtu anaye, safi kabisa.
mambo safi kabisa.
Kwa hata sisi ambao tumefika pale tumeshuka, hakuna ile kubuguziwa na nini, geti yenu namba 8, tumeelekezwa namba 8, yani tumeingia uwanjani. Sisi tulikuwa na mawazo kwamba tumebeba mawazo ya huku kwamba ikifika pale itakuwa ikaika, hii shika shika, hata mpira wenyewe usiuone.
Unaweza usishuhudie hata mchezo wenyewe.
Lakini sisi tumeshuka pale tukakaguliwa tu pasipoti zetu, geti namba 8, mashabiki wenyewe wale wenyewe Waisma walikuwa wamejipanga barabarani wanatupokea makofi, sisi tukiimba nyimbo zetu, tukaingia uwanjani vizuri kabisa. Sasa Pablo, nilikuwa nawakumbusha tu security namna ambavyo wanatakiwa kuangalia namna wabadilike, ama kuna ushauri naweza nikautoa, kwa sababu wale walikuwa wanaimba nyimbo za ya USM Alger, wale wa security walinzi wale. Kwa hiyo kama ingewezekana Simba anacheza kimataifa, naamini Simba kupitia uongozi wao wanaamini vijana wao shupavu ambao wanaweza wakalinda siku ya mchezo.
Na wapo wengi vijana wenye mwili kama kina Mkenge, hawana kazi, wako wengi sana
Wako wengi wenye nguvu kama kina Mkenge, wako wengi. Kwa hiyo wangewaachia timu inayohusika na mechi wao watafute walinzi wao kulinda milangoni, kulinda kwenye uwanja, ili kuwapa uhuru watu namna ya kuingia uwanjani, kuwapa uhuru waandishi wa habari kufanya kazi zao kwa uhuru, kwa sababu mpira ni mtoko.
kabisa, kweli.
Na sisi tumejifunza vitu vingi Algeria.
Na huku kwetu mpira ndo kitu kinachopendwa kabisa,
Watu wanapenda sana mpira, lakini ukifika uwanjani wanakufanya wewe mwenyewe ule mpira uuchukie kwa namna ambavyo unavyoingia, kwa namna utakavyo, yani unakutana na hekaheka kibao pale nje.
uchukie kabisa. Sasa mlivyoingia hali ilikuwaje?
Sasa baada ya kuingia Pablo pale ndani, tuka sisi view tulikapokelewa na umati wa watu, tukiangalia kule juu watu jinsi ambavyo wamejaa, yani ni watu wamejaa wengi kweli Pablo sana, wakawa na saundi zao zinazopiga nyimbo za timu yao.
Nyuki
Na sisi tulivyoingia, jambo la kwanza mimi kwa haraka haraka nikasema mimi ni mwandishi na taratibu za kiuandishi haziniruhusu kuonyesha mapenzi ya timu fulani, lakini nikasema hapana, kama mheshimiwa rais ameweza kutoa ndege ya watu kusafiri na yeye ni kiongozi anayeongoza watu wote, timu zote ziko chini yake, na aliwapa Yanga, basi na mimi ninaiga mfano wake wa kuwapa nguvu mashabiki wa Yanga. Ikabidi nitafute bendera za timu ya bendera ya timu ya Yanga na bendera ya taifa. Nikazikamata zile. Nikatafuta kila shabiki wa Yanga alipo, namkabidhi bendera ya Tanzania na namkabidhi bendera ya Yanga. Tukaanza kushangilia. Wakauliza, tukiimba hapa ule wimbo wa leo, leo ni leo, leo kivumbi na jasho. Nikasema katika umati huu sisi tutamezwa, hatutasikika.
Ai.
Kwa hiyo tutumie saundi yao, tutumie mtindo wao wa nyimbo zao, sisi tucheze humo humo.
Na sisi umo umo.
Hey Pablo.
Diamond huku, Harmonize huku. Umo umo.
Humo humo tucheze kwa style.
Safi sana.
Ndio maana ile clip ukiangalia tulikuwa tunacheza wimbo wa kwao.
Na nilikuwa sijui kumbe unacheza wewe kaka, unacheza.
Kaka, nilikuwa na raha kwa sababu nilikuwa najua hawa hawatuambii kitu. Kama waliweza kupata ushindi kule, au tunawafunga hapa hapa kwao. Na ndio maana nilijitoa, nilikuwa na raha.
Ule penalti kipindi unatokea hali ilikuwaje?
Penalti inapigwa.
Yaani tukio la penalti ile linapotokea mpaka
Sasa si Pablo, nilikuwa nakueleza kwamba sisi wakati tunaimba, nakuja kwenye penalty, nitaenda kwa haraka haraka. Wakati sisi tunaimba, wale mashabiki wajua walinyamaza. Ile eneo la juu pale na chini, wanyamaza wote, afa wakawa wanatuangalia sisi. Zile sound, zile kelele zilizokuwa zinaendelea ilikuwa ni sound ya kwenye mziki tu. Wakawa wanatuangalia hawa vipi? Sisi tulikuwa tunataka tuwatoe mchezoni.
Mbona hatoki?
Mbona wanaimba? Je, kinachoimbwa wanakielewa? Lakini sisi tukasema hapa tunaruka tu.
Humu.
Hivyo hivyo basi ikasaidia. Basi mpira ukaanza. Baadaye mpira baada ya kuanza, mwanzo wao waliamini ingekuwa rahisi. Hali ikabadilika. Mara ghafla ikapatikana tuta pale penalty. Kelele zile uwanja mzima kama filimbi ile, chui! Mashabiki hawakubaliani na tukio la penalty.
Ahmed Ally anakuambia hapo, nasikia kelele hizo.
Leizo.
Hatari.
Swi! Mashabiki wameamaki kwamba hawakubaliani na penalty. Aenda kupiga Juma Shabani penalty ndugu yangu bwana ya Bemba.
Haya Bemba.
Wewe ulikuwa huku unaangalia na wanamulika mulika vile vitochi.
Naona mama sio vitochi, tochi mwili mzima.
Sasa wewe kuna yale mafataki mwaka mpya kuna zile baruti zinapigwaga zile pa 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 pa. Zina milio kama mabomu zile.
Kama mabomu.
Sasa ndugu yangu Pablo ndo wakati anajiandaa Juma Shabani kwenda kupiga penalti. Ile lango lile nyuma ya lango, wale mashabiki wanakaa karibu na uwanja wale, wanakaa karibu na goli wale, ndio walikuwa wanapiga yale mafataki ile kwa mfululizo pa, pa. Yaani kumtoa mchezoni mchezaji.
Hey.
Mimi nikauliza mashabiki wenzangu pale, nani wale watu ambao walikuwa mashabiki, nikauliza hali ile inaruhusiwa huku? Watu wote wakabidi wakae kimya. Priva, nilikuwa na Priva yeye aliinama chini, hakutaka kutazama penalti kwa sababu alikuwa anajua pressure ya penalti, lakini pia na haya mafataki Juma atapata au unaacha, kwa sababu wenzetu ni kama vita.
Unaweza ukaacha mpira ujue. Hey. Hey, hey, hey.
Lakini wakati tuminama hivi, mara ghafla nilivyokuwa nimesikiza ule ukimya wa mashabiki, kumbe jamaa kule mpira akaweka kambani bwana. Jambo la kwanza. Nyinyi ambao mliona karibu mliona hiyo.
Niliona aligusa.
Lakini Pablo ilikuwa kama vita. Sisi ambao tulikuwa tumekaa pale, wale mashabiki kule juu, ile minani ile mishumaa ile kiisha kimalizika sina kwa bali na moto, wakawa wanatutupia pale chini pale tulipokuwa tumekaa. Unafanya kuinama hivi. Fujo mtindo mmoja.
Hivi mngeshinda nyinyi, mngetoka nyinyi.
Unasema hivyo. Wakati mpira bado unaendelea, walipokuwa wakishambuliwa wao, mashabiki walikuwa wanapiga miruzi, inapigwa mafataki afu moshi ule uwanja mzima. Inabidi timu isimame.
Kwa hata nyinyi mlikuwa muone.
Uwanja mzima, yani uwanja mzima unajaa moshi. Watoto wamebidi mtulie, mpira unasimama, unasubiri ule moshi utulie. Moshi ukishaisha ule, refari anaita mpira, anaita mpira wake ule anapewa, anaudundisha, ngoma linaendelea. Ikawa hivyo kwa vipindi vitatu. Sasa tukajiuliza, kwa staili huu ni mpira au hivi ni vitu gani vinafanyika? Umeona? Kwa hiyo binafsi kwa sisi mpira wetu tuliozoea huku, kwa sababu ya ustaarabu tuliokuwa nao na vituko tulikuwa tunaviona pale, kiukweli naamini na rais wa shirikisho la Tanzania alikuwepo pale, ndugu Wallace Karia, atakuwa na kitu cha kuwashauri CAF, kwa sababu havijafanyika vitu vya kimpira kabisa. Pablo, mimi nikwambie, fujo ndo zilikuwa nyingi sana uwanjani kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo baadaye ikatokea tena pigo la penalty kwa upande wao, wanakupiga wao, Juma nani Diarra ndo alikuwa golini pale. Hali ikawa ndo ile ile, mafataki, vitisho, unaona?
Tunaogopa sana.
Kwa hiyo lakini mpigaji wao alienda kupiga, kwa bahati nzuri kwa upande wetu, bahati sio nzuri kwa upande wao, walikosa ile penalty. Na ndio maana baada ya
Na tunavyoongea Diarra jana kapewa dola milioni, dola ilikuwa dola 400,000 hivi.
dola 400,000 sawa sawa na milioni 10 na Diamond Platnumz. Simba, Diamond Platnumz anatakiwa apongezwe sana.
Na nahisi bosi wetu pia anasikia.
Anaona.
Inabidi akupongeze.
Ya, ni kweli.
La kumalizia.
Baada ya mpira kumalizika ni kama hivyo, timu imeshinda. Baadhi ya mashabiki pale walihuzunika, walijisikia vibaya kwa sababu mmepata matokeo ya ushindi, lakini kwa bahati mbaya hamjapata kombe. Iliwauma sana, wanasema bora tungefungwa lakini kuliko tumeshinda lakini hatujafanikiwa kupata kombe.
Inauma, jamani, inauma. Nauma pa.
Inauma sana.
Pole sana.
Na pia jambo lingine limetoka nalo, timu zetu Simba na Yanga zijifunze namna ya kushangilia, ziwe na wimbo maalum ambao utakuwa unahamasisha kwa jumla, kwa namna yote watu kuwa kitu kimoja. Mpira ni mtoko, mpira ni sherehe, mpira sio vita.
Tunapendeza, umetoka.
Mpira ingawa wenzetu waliweka vita kwenye dakika 90 zile, Kwa sababu ya kutokupata matokeo alikuwa anataka, kwa sababu alikuwa na rekodi ya kuto kupoteza nyumbani.
Mambo Nasikia tangia 2018 timu ya mwisho kuifunga USM Alger ni Mamelodi.
Sundowns peke yake.
Bwana.
Lakini Yanga imeenda kuvunja rekodi kwa sababu Yanga imefanya vitu vingi, marekodi juu ya marekodi, marekodi juu ya marekodi.
Hii Yanga hii
Kwa hiyo baada ya kutoka uwanjani, tumetoka pale nje kidogo ya uwanja, mashabiki walijipanga wakaturushia mawe. Mimi kwenye kioo changu nilipokuwa nimekaa, jiwe lilikuja kabisa, ila bahati nzuri kwa sababu kioo kilikuwa kigumu kidogo, iligonga tu lile jiwe, lakini alikupasua, hatukuathirika tukarudi nani hotelini salama.
gumu kidogo. Karudi sana. Yes, mtazamaji wa Manara TV, David Felician moja kwa moja nimemtoa, nimemchukua hivi. Umeona, nimemchukua kutoka Algeria, yuko Tanzania. Sio Tanzania tu, kabla hajafika Tanzania kafika Ikulu. Wewe unaisikia Ikulu, kaingia Ikulu, kapata mlo na mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi yuko katika ofisi za GSM ambapo ndipo ofisi za Manara TV.
Na naomba nimshukuru mheshimiwa tena.
Anamshukuru tena. Wewe unachukua poa nini kula na mama wewe? Mshukuru tena bwana.
Nachukua nafasi hii na mshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania.
Yes.
Kwa kipekee kabisa, kwanza ametimiza ndoto yangu ya mimi kupanda ndege, kwa sababu Pablo, katika maisha yangu mimi binafsi nilikuwa sijawahi kupanda ndege. Kwa hiyo mheshimiwa kutoa ndege yake binafsi ambayo imepeleka wachezaji,
Umeipata hiyo? Hiyo umeipata? Na kaka hujapanda tu ndege, umepanda Boeing lile lidege likubwa la mama.
lidege likubwa kubwa la mama. Kwa hiyo mama amenifanya nimepanda ndege kabisa.
Kuna wachambuzi hawajapanda hiyo.
Mama amenifanya nimefika mbali Algeria. Algeria ni Ulaya ile, sio Afrika.
Ah kaka, ndio maana nashangaa umerudi vipi wewe?
Mama amenifanya jana nimeingia Ikulu, kitu ambacho nilikuwa siwazi katika maisha yangu. Mimi Ikulu ningeenda kufanya nini?
Kaka, kuna watu hawajaingia ujue.
Nimeingia jana kwa mara ya kwanza. Nimekula sehemu moja na Mheshimiwa Rais.
Yaani ukigeuka huku unamwona waziri
Haitoshi, pia Mheshimiwa Rais amekuja kwenye meza yetu ambayo tulikuwa tumekaa, akatushukuru na kutusalimia.
na kusalimu. I say.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana mama, amenifanyia vitu vikubwa. Nitaendelea kuliimba jina lake daima milele na milele.
Kwa hiyo jana ulikuwa ukigeuka huku waziri, huku waziri wa michezo, huku waziri sijui nini.
Kwa michezo nikigeuka wale watu wakubwa wakubwa, nikashika mkono wa Garibu.
We mtu.
Nikashika mkono wa Garibu GSM.
We mtu.
Nimeshika mkono wake jana kwa mara ya kwanza Ikulu.
GSM Ikulu.
Namshukuru sana.
We mtu.
Asante sana mama.
Na umeenda Algeria kwa ndege li Boeing likubwa lile limekupeleka Algeria na umelala hoteli mkubwa.
Algeria nimeenda kwa ndege Boeing likubwa lile kabisa yani. Nakushukuru sana mheshimiwa. Ni hao.
Ni hao. David Felician kutoka Manara TV ameweza kusema yale yote yaliyojiri kutoka kule Algeria, lakini hajaishia hapo, amekupa tu tathmini fupi ya yale ambayo yamejiri kutoka pale Ikulu siku ya jana baada ya kupata mlo, na leo ametuambia hali tumbo halichafui. Hii ni Manara TV, my name is Pablo Almas, nikiwa na siku ya leo bwana hakuwa kama presenter kiivo ulivyomzoea. Leo alikuwa anatuelezea tu matukio muhimu ambayo sisi hatukupata kuyashuhudia. My name is Pablo Almas na hii ni Manara TV.